A wildfire tearing through Merti Sub-Isiolo has consumed over 10 square kilometers of grazing fields in just 3 days. Local elders, residents and human rights activists are urging both county and national governments to act swiftly to contain the inferno. Chairperson of the Borana Council of Elders, Mohammed Konso, warned that the blaze, which began in Merti and has spread to areas like Matarba, Korbesa and Malgala, is now dangerously close to residential zones, threatening homes, livestock and institutions.
Wafanyika wafugaji wakipika asubuhi chakula labda chai au waondoke, wengine wanasahau, vijana wanasahau moto ibaki hapo, alafu kuni hiyo sasa inachomeka mpaka inafika kwa nyasi, nyasi inashika moto, hakuna mtu anaweza kuzuia.
Inaonekana ya kwamba inatoka misituni, moto zinaelekea mijini, sehemu za Basa, Malkagala na Sericho iko katika hali hatari, pamoja Badana na Iresaboru. Kulingana na vile moto inaendelea kusambaa, hiyo miji yote iko katika hali hatari.
Hii ni hali hatari, inaua mazingira yetu, inaua uchumi yetu na livelihood yetu. Kwa hivyo tusiongojee magari na nini. Mkipata information ndege zitokee, tuone ya kwamba hata sisi tuko at least serikali ambayo inaweza kuokoa wananchi.
Kakamega Senator Boni Khalwale has made an appeal for an end